Bundi katika historia ambayo mimi nakuwa toka nikiwa mdogo ama nilikozaliwa kijijini kwetu Kyela huko, uwaga bundi akitokea nilikuwa naona wazazi wetu kwamba wanashtuka na wanaitana kwamba leo ametokea bundi katika familia yetu, yani katika himaya yetu, kwamba bundi anaashiria kitu kibaya. Yani inaweza ikatokea labda msiba, mwanafamilia akaondoka. Sasa bundi amekuja amepaki juu, haieleweki aliingia muda gani, iwe ameingia usiku au ameingia mchana, ameingia asubuhi. Je, huyu bundi ni wa kawaida? Kwa hali ya kikawaida tunajiuliza sisi.
Kwa majina naitwa Veronica Chalo, ni mfanyabiashara maarufu katika soko hili la samaki. Na nimefika hapa kwenye muda wa saa 1 asubuhi, sikuona ndege wa aina yoyote ile. Nimefanya usafi, nimemaliza, nimekaa takriban muda wa saa 4. Nashangaa kumuona bundi ametua katika soko letu hapo juu. Amekaa, amekodoa macho makubwa, tunabaki tunashangaa. Watu tukakusanyika kumwangalia, tunashangaa kwa sababu ni jambo geni kwetu. Bundi kama bundi hawezi kuingia sokoni hivi hivi. Kwa hiyo katika ulimwengu huu kuna mambo mengi. Kwanza kabisa wanasema bundi kama bundi hata akitua nyumbani kwako usiku akatua juu ya bati akilia, inaashiria kwamba kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea, haiza msiba au maradhi. Sasa tunashangaa kumuona bundi ametua katika soko letu hili, na sisi ni wafanyabiashara. Humu ndani tuko mchanganyiko watu wengi, hatuwezi kujua amekuja kwa mazuri au mabaya.
Kwa majina naitwa Bungusi Makori Migire. Mimi ni katibu wa soko hili la samaki la Tampele. Kuhusiana na kuonekana kwa bundi huyu ndani ya soko letu, kwangu mimi ni watoe hofu wafanyabiashara, sababu bundi ni ndege ambaye ni miongoni mwa ndege species za ndege za nchi hii, na kimsingi ndege huyu ana tabia ya kulala wakati wa mchana, lakini anachunga wakati wa usiku. Analala mchana, anachunga usiku, kwa sababu kibiolojia huyu ndege ana uoni hafifu wakati wa mchana, lakini usiku ana uoni angavu sana. Lakini pia ni ndege tofauti na ndege wengine, ategemei chakula cha nafaka kama ndege wengine. Huyu anaishi kwa kutegemea chakula ambacho kutokana na wadudu na ndege wadogo wadogo. Na kwa sababu hiyo, mimi nadhani hata uwepo wake kwenye soko letu pengine inatokana na taa zetu tulizozifunga kwenye soko, kwa sababu taa ni angavu, ni spotlight, na wakati huu wa mvua wale wadudu ambao ni jamii ya kumbikumbi wana tabia ya kuruka kuja kwenye taa, na hisi basi alikuja kula chakula hicho na akaona ameshiba, amepata sehemu ya kupumzika. Sidhani kama ana shida yoyote.